KASACO TV, we make it happen.
Karibu sana, karibu sana. Hii ni KASACO TV Cup na hii ni KASACO TV ambao wanakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka kwenye uwanja huu wa Young Boys au unaweza ukaita uwanja wa E ya tatu. Mimi ni Lopa P Bashilwango na hii leo nipo na John Robert kama kawaida kwa ajili ya kuletea matangazo ya moja kwa moja ya ligi zetu ambazo zinaendelea na pamoja na vikosi ambavyo tutashuhudia hii leo upande wa timu hii ya Regie des Eaux pamoja na golikipa Sadi jezi nambari 1, yupo Francois jezi nambari 25, yupo Ndamba jezi namba 31, Mwene Tombwe jezi nambari 6, anasimama Felix jezi nambari 2, Onesimo jezi nambari 23, yupo Asokolo jezi nambari 10, Sambo Naoza huyu jezi nambari 18, yupo Mtokani jezi nambari 3, yupo Mwenebato jezi nambari 5, Ferdinand jezi nambari 8 mgongoni, lakini pia Alphonse kwenye bench, Amani Bitangacha na David. Na upande wa timu ya Feba anasimama golikipa Eritier, anasimama Evariste, anasimama Huseni Msenego, Asa Salva, Richard huyu Semuna Tumba, Yaya Ture, Antos Mbiola, Faustina kwenye bench, yupo Aochi Mandela Kwizera, yupo Discard Amani na yupo Kitu Tumba huyu. Na hawa ni wachezaji ambao tutashuhudia kwenye mtanange huu wa kata na shoka kati ya timu ya Feba Nkolere na timu ya Regie des Eaux. Regie des Eaux ambao walipoteza mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya timu ya KM mabao 2-0 ambao tulishuhudia hii leo, na Feba walifunga mechi ya ufunguzi kabisa dhidi ya Baraka Mosa bao 2-0. Hii ni KASACO TV ambao wanakuletea matangazo ya live. Nikiwa kama mara kwanza kabisa unatusikiliza, usahau kulike, kucomment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification ambazo zinaendelea hapa KASACO TV. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Feba dhidi ya Kajonde na hatari kabumbu imeanza, rangi nyekundu ambayo inamilikiwa na wazee wa hasira hawa. Senegal tayari ameanza cheza katikati pale, ingiza katikati Francois Asokolo, poteza kabumbu ile, cheza Evariste, ficha mali ile. Mbiola amekutana na mmoja kati ya wachezaji ambao igizo jipya ni Mweneba tucheza vizuri sana Eva arudisha katikati pale kujaribu kumtafuta Asa Tumba Yaya Ture, mwaga maji katikati kule kumtafuta Mbiola, cheza vizuri tayari jezi nambari 6 ambaye ni Mwene Tombwe. Mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Feba. Antos anaanza moja kwa moja kwa Richard Semuna. Semuna Richard anamwaga maji katikati kule, mepicha ile, jaribu kucheza, mali imeenda ndivyo sivyo, Mtokane Yaya Ture Francois cheza kumtafuta Kaskil, cheza kule kumtafuta Ferdinand, tayari amemiliki kabumbu ile, weka mbele tukutane, jezi nambari 8 kwa 8 ile. Kipindi cha marehemu Mobutu ilikuwa inachezwa vile, unasikia 8 kwa 8 wakabane, unaweza ukajiuliza wanacheza zoni moja. Hizo ni tafsiri tu za mpira wa zamani ule. Unaambiwa 10 kwa 10, lakini pia 1 kwa 1. Golikipa Eritier ameianza tayari kwa mchezaji huyu wa timu ya Etoile ambaye anacheza kwenye mkopo Feba Nkolere, Asa Msembwa. Cheza kwa control ya hali ya juu Eritier, weka tena kwa Msenego, anawageuza, anacheza katikati, cheza vizuri sana Mwene Bato, penyeza kabumbu ile Evariste. Feba akiwa kwenye ubora zaidi, cheza katikati kumtafuta Yaya Ture Tumba, fanya block tayari mchezaji jezi nambari 23 Senegal Antos. Antos anaondoka na mali ile, weka katikati pale, cheza ndivyo sivyo Felix, cheza vizuri Francois. Richard Semuna amezuia ndivyo sivyo, na Ndamba tayari ameucheza, mali imezama nje na imekuwa ya kurusha tayari kwa faida ya timu ya Feba Nkolere. Evariste rudisha katikati kabisa kumtafuta Tumba Yaya Ture Bungulilwa, ficha kabumbu ile vizuri, weka kwa Asa. Asa anamwaga maji katikati kule, cheza ndivyo sivyo, jezi nambari 13 mgongoni ambaye ni Faustin alikuwa tayari amejenga banda kubwa, kwani offside ile ya kwanza ya mchezo. Anapanga mpira pale jezi nambari 6 mgongoni ambaye ni Mwene Tombwe, cheza katikati ya uwanja, arudisha kabumbu Salva naoza wa mchezo Tumba, Cheza vizuri sana Richard Semuna. Asa miliki kabumbu ile Sembwa Asa weka kumtafuta jezi nambari 10 ambaye ni Mbiola, lakini tayari alikuwa ashaucheza Onesimo. Mali imezama nje, nimekuwa tena kurusha kwa faida ya timu ya Kajonde. Cheza tena Mbiola kwa Yaya Ture, cheza vizuri kumtafuta Mbiola tena, mwaga maji, lakini mipango si matumizi, kabumbu imeenda ndivyo sivyo. Inakuwa ni goal kick. Chukua Mwene Tombwe, cheza tayari Tumba Salva, weka katikati pale, cheza ndivyo sivyo. Mbiola amecheza ndivyo sivyo, akimchezea Onesimo. Cheza tayari Felix, cheza Evarist, mali imekuwa ni kona ile. Imekuwa kwenye kona pale, anaenda jezi nambari 18 ambaye ni nahodha wa timu ya Kajonde Esambo, ni mchezaji wa zamani huyu wa Asimama. Esambo mwaga maji katikati kule, cheza Francois, jaribu kucheza racket, cheza vizuri sana hasa, cheza namba Francois tena, weka sifuri kabisa kwake Felix, ingizo jipya hili. Felix anajaribu kuinua kabumbu juu, cheza vizuri sana jezi nambari 3 Hussein. Francois anachukua kabumbu ile, Francois tena cheza vizuri kwa Ferdinand, lakini unapoteza kabumbu ile. Ficha mali ile vizuri, control kweli kweli. Faustin cheza vizuri, Asa Salva cheza vizuri sana, weka boli katikati pale kumtafuta Antos, offside ile. Antos alikuwa tayari ameotea wakati akipokea pesi kutoka kwa Salva. Offside ya pili hii wanapata timu hii ya Kajonde. Naanza Felix, cheza vizuri, anaondoka na kabumbu mtokani, cheza kwa Kaskile, hatari kwenye lango ya timu ya Feba Nkole. Kaskile wanamiliki kabumbu ile, Asa anautoa nje, na imekuwa ni mali ya kurushwa katikati ya uwanja kwa faida ya timu hii ya Kajonde. Esambo cheza na Ndamba, cheza vizuri Ndamba anamiliki kabumbu, cheza katikati pale Salva aucheza, lakini tayari amefanya block mchezaji Mwene Bato, na imekuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Feba. Anaichukua Evarist, cheza kwa Richard, fanikiwa Salva, ficha mali ile, anakaba mpaka umeme Onesimo, na ile ni faulu kweli kweli. Matokeo yakiwa bado ni bila bila, na hii ni KASACO TV ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Young Boys. Mimi ni Lopa P, nipo na John Robert. Asa anaanza moja kwa moja kwa Evarist. Evarist anacheza tena kwa Asa. Asa anauinua katikati, cheza vizuri sana Felix. Yaya Ture, ficha kabumbu ile, anamwekea tena Asa, cheza sifuri. Huu ni mfumo wa kucheza wa timu ya watu wenye hasira. Cheza vizuri sana kwa Msenego, gonga kofi pale katikati. Francois, mali inapita ile. Mwene Tombwe cheza ndivyo sivyo, mali inaishi ile, jaribu kufuata jezi nambari 8 Ferdinand, lakini mpango si matumizi, ndio weka juu, anaondoka na kabumbu ile. Bado Feba wana umiliki wa kabumbu. Yaya Ture Tumba Bungulilwa, cheza vizuri sana Evarist kwa Asa, moja kati ya manamba ambayo yenye uwezo kweli kweli. Evarist kama anamdanganya hivi, cheza sifuri.
Mfumo umekubali huyu. Asa Msembo weka katikati kumtafuta ndio Salva Zedan, weka mali kule kumtafuta jezi nambari 13 ambaye ni Faustin. Asante sana.
Washi emi wa Marekani ni wo mababu ma ema.
Amecheza ndivyo sivyo Faustin na amecheza ndivyo sivyo Faustin na imekuwa ni offside. Onesime tena cheza ndivyo sivyo, amechezewa madhambi pale tayari. Mchezaji Hussein wakati akijaribu kucheza mpira ule, Ferdinand amecheza ndivyo sivyo na ile ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Bito Regideso ambao walipoteza mchezo wa kwanza kwenye uwanja huu dhidi ya mtetezi KE kwa mabao mawili ambayo yalifungwa na jezi nambari 20 ambaye ni Nelson, moja kati ya maingizo mapya lakini yanayofanya vizuri sana. Ulikuwa ni mwitikio mzuri sana wa mchezaji Saidi ambaye alikuwa amevalia jezi nambari 21, lakini pia Nelson ambaye alikuwa ni mfungaji kabisa na man of the match wa mechi ya KM Tetezi dhidi ya Kajon kwenye uwanja huu wa Young Boys. Ameshikilia kabumbu Msenego na mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Onesimo, weka juu kule, cheza ndivyo sivyo. Mtokani anamiliki kabumbu ile, mchezaji wa zamani wa timu ya Baraka Mosa, penyeza Mwene Bato. Mwene Bato anaugonga kofi pale, lakini anaomba uwanja uongezwe santimita ambazo labda alitaka mpira uchezwe. Zilikuwa ni ndogo sana, lakini mipango ilikuwa ni mizuri sema haikufanikiwa. Matokeo yake bado ni bila bila kwenye ligi hii ya KASACO TV ambayo inaendelea. Ni moja kati ya ligi ambazo zinasisimua kweli kweli, lakini moja kati ya ligi ambayo imechukua nambari 1 kwenye gharama zake hizi. Ameanza Tari Evarist kwa Msenego, anamiliki kabumbu vizuri, cheza katikati ya uwanja, cheza vizuri sana Francois, cheza mbio, amecheza ndivyo sivyo, jezi nambari 23 ambaye ni Onesime, na refari wakati ambaye ameamuru tari ile ni foul.
Kama ulineo wangu uwanjiwe wilaya.
Anachukua Asa anaweka katikati pale, cheza Hussein, offside.
Mwenji
Kacheza ndivyo sivyo, alikuwa tayari ameotea offside wakati akipokea pesi ile.
wangu yobe nozi.
Anaanza Mwene Tombwe, cheza Msenego vizuri ile, Ndamba weka katikati pale, ndio weka katikati kujaribu kumtafuta Faustin, cheza vizuri sana Francois, mali naishi ile. Faustin tena miliki kabumbu ile, jaribu kupiga chenga, bara miliki mali ile, baba mzazi, cheza vizuri sana katikati ya uwanja, cheza Salva Naoza amefanya block, Esambo Naoza, cheza Senegal, mali na picha ile, miliki kabumbu ndio, cheza Yaya Ture. Richard Semu na mzee wa Bwax amekutana na maukuta yote ya zone ya 6, cheza vizuri Kaskil Senegal, mali inapita mtokani, lakini na spidi kweli kweli. Golikipa mahiri sana Eritie ameanza kwa Asa, cheza vizuri sana katikati ya uwanja, jaribu kucheza mbio, lakini amecheza ndivyo sivyo, na mali mezama nje, imekuwa ya kuanzishwa tayari na timu hii ya Kajonde. Ndamba cheza vizuri kwa Mwenebato, cheza sifuri kabisa kumtafuta Onesime. Maingizo mapya haya, Onesime anacheza katikati kwa Naoza Esambo, cheza vizuri, jaribu kumtafuta Ferdinand, cheza tayari Hussein Salva Zedan, cheza kwa Msenego, Msenego inua juu kule, cheza tayari Francois ameitikia. Msenego tena anamiliki kabumbu ile cheza katikati kule, yupo mbele Mwene Tombwe, cheza juu kweli kweli, mali inaishi uwanjani ile, cheza Salva tayari amefanikiwa. Naoza cheza ndivyo sivyo, Francois Senegal miliki kabumbu ile mbio, cheza vizuri tayari, cheza vizuri jezi nambari 10, jezi ambayo ilikuwa inamilikiwa na mchezaji Alexi Bolembo, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wenye uwezo kweli kweli, au unaweza kumuita Super 10. Chezewa ndivyo sivyo, na hatari ameonyeshwa kadi ya njano. Naoza Esambo ni moja kati ya wachezaji ambao kiatu kinakuwa ni nafasi kubwa sana kwao.
Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Bito Regideso, matokeo yakiwa bado ni bila bila, na kwenye matokeo haya ya nunge nunge pande zote Feba Nkole taramiliki pointi 4, lakini pia Kajonde bado ni pointi ya kwanza kwenye mechi mbili ambazo wamecheza. Hii ni KASACO TV mara kuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Young Boys. Cheza sasa kumtafuta Tumba Bungulilwa, Yaya Toure, mipango si matumizi, asingetamani acheze kama ilivyoenda, cheza ndivyo sivyo. Sadi golikipa weka chini pale, anamwambia refari mali na tereza hii. Anaanza tari kwa Felix, cheza katikati vizuri kumtafuta Mwene Tombwe. Mwene Tombwe anacheza katikati, cheza Msenego, Mwene Bato, ficha mali ile vizuri na kubali, cheza vizuri kujaribu kumtafuta Ndamba, cheza ndivyo sivyo. Yaya Toure ameonyesha kadi ya njano Tumba Bungulilwa bara kumchezea Mazambi, jezi nambari 4 Mwene Bato. Ni njano ya kwanza kabisa upande wa timu hii ya Feba Nkole, lakini pia Regideso naoza kadi ya njano tayari. Anaanza Onezime, cheza katikati kule, cheza vizuri sana, unarudisha tena katikati. Esambo anaishi pale, cheza katikati, weka goli kule, Ferdinand weka moja kati ya kombora kweli kweli. Kabumbu ile imepitaje hapa? Moja kwa faida ya timu ya Regideso ambao wanatafuta matokeo kwa udi na uvumba kwa ajili ya kuwa na matumaini ya kuendelea na ligi ya KASACO TV, na hii ni moja kati ya kundi ambazo ni ngumu kweli kweli. KM Tetezi, Feba Nkole, timu ya Regideso, lakini pia timu ya mzaliwa Mbala Baraka Mosa. 1-0 kwa faida ya timu hii ya Regideso. Bito Antos arudisha tena katikati na wanza tayari kwa Salva, cheza kwa Asa, Asa anacheza kwa Evarist, Evarist anajaribu kucheza, anafanya block, cheza Richard Semuna, cheza vizuri kwa Yaya Toure, poteza mali ile. Evariste tena cheza katikati vizuri, fanya block tayari. Esambo nauza, cheza sifuri kabisa kwa Asa, cheza tena Evariste, moja kati ya macombination mazuri sana Yaya Toure, cheza tena na Evariste level pale kumtafuta Mbio wazungu 120, lakini anapoteza mali ile. Onezima ameucheza mali imezama nje, imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Feba. Cheza Yaya Toure, cheza tena Tumba, Tumba anaweka katikati tena, yupo mbele Stein, ficha mali ile, cheza katikati kule. Mawazo yalikuwa ni mazuri upande wa Faustin, lakini hakutimiza kama alivyopanga. Sadi anao na amecheza tayari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya Regideso, 1-0 kwa faida ya Regideso. Feba wakiwa bado hawajapata chochote. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea, na hii ni KASACO TV. Mimi ni Lopa P Bashi wangu na nipo na John Robert, na karibu kipindi cha lala salama kwa ajili ya kuamuru Kajonde atabaki na pointi 3 juu ya 6. Aiza Feba ata level 1-1, aiza matokeo atakuwaje? Na kwenye matokeo ya kipindi cha kwanza haya anasema kwamba wapo na pointi 3 wote mpaka sasa hivi.
KASACO TV, we make it happen.
Baada ya kucheza foul tayari wameanza. Hiki ni kipindi cha pili ambacho kimeanza na pressure kweli kweli kati ya Feba Nkoler na timu hii ya Regideso Bito ambao wameongoza kipindi cha kwanza timu ya Regideso kwa bao moja ambao ilifungwa na jezi nambari 8 ambaye ni Ferdinand. Hii ni KASACO TV Cup na sisi ni KASACO TV, matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa Young Boys. Mimi ni Lopa P Bashirango na nipo na John Robert. Kabumbu ikiwa inaendelea, Mwene Bato anajiwekea pace kama anamdanganya hivi, anakutana na Yaya Ture Tumba Bungulilwa na hatari. Kabumbu ni goal kick, imetoka nje.
Mizengza Dar es Salaam Wisa.
Cheza vizuri sana Francois, poteza mali ile ndio. Cheza vizuri Salva katikati ya uwanja pale, Antos Richard Semuna anakosa kabumbu na bado hajaonekana kweli kweli. Cheza vizuri sana Naoza Esambo. Francois anaweka kabumbu katikati kwa Ndamba, anacheza na Felix tena. Jezi nambari 2 mgongoni, moja kati ya mabeki ambao wanacheza kwa control za hali ya juu. Cheza Felix katikati ya uwanja, anaupitisha Mtokani, lakini pia anaufuata Hussein. Hussein anamiliki kabumbu vizuri na anabaki tayari Ferdinand. Cheza kwa Semuna Richard, kama anamdanganya hivi Salva naoza wa mchezo. Cheza vizuri sana kwa mchezaji jezi nambari 3 ambaye ni Hussein. Cheza tena Msenego katikati ya uwanja pale Antos. Wote wamezidiwa tayari na Mwene Bato. Mali imekuwa ni ya kurushwa katikati ya uwanja kwa faida ya timu ya Feba. Azama kwenye free kick Mudi. Simama Mudi kwenye free kick. Na ni mchezaji ambaye anakaa kwenye post kabisa kulingana na mguu. Mudi anacheza katikati kule. Kona ile. Cheza kona ile. Wanapata kona lakini ameenda kupiga jezi nambari 4 Asa Msembwa. Asa levo katikati. Cheza Antos. Amani anao. Ondoka na kabumbu ile Kaskil. Cheza moja, jaribu kumtafuta Ferdinand. Mali inaishi ile. Kutana na Msenego. Ficha mali ile. Weka nje. Mali imezama nje na ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya Regideso Bito. Wakati dakika zinayoyoma kweli kweli. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea. Mimi ni Captain El Milagroso na nipo na John Robert. Matokeo yakiwa ni 1-0 kwa faida ya timu hii ya Regideso ambayo ilipoteza mechi ya kwanza dhidi ya KM Tetezi. Mtokani cheza kwa Ferdinand. Mtokani anaucheza tena, mali la dunda ile, cheza Hussein, cheza ndivyo sivyo, Tumba Kitu cheza katikati vizuri kwa Hussein, cheza Mudi ana press ndivyo sivyo, cheza moja kwa mbio, weka huku kwa Antos, offside tayari ile, offside ile. Amwachia Francois, amwachia Mwene Bato, cheza katikati ya uwanja, cheza Asa Mandela, cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo, Mtokani cheza kwa Ferdinandi, cheza ndivyo sivyo, Mandro anampa Ferdinandi, ambie mwachie Mtokani aje kurusha ile. Anakurusha mpira Mtokani anatoka mbali kweli kweli, anajipanga rushe, cheza ndivyo sivyo, chukua kabumbu ile tayari imetoka nje na LT ameanza kwa Msenego.
Levo Msenego Francois cheza vizuri, Mudi cheza, Hussein Msenego cheza katikati pale kwa Asa, cheza kwa Antos, offside ile. Wanajiuliza aanze kucheza nani? Anaanza Feli, cheza vizuri Salva, weka kwa Mandro, cheza vizuri katikati kwa Diskari, cheza tena Salva, cheza vizuri Mandro tena Kaskile, cheza vizuri, cheza tena Mtokani, anao Msenego. Senegal moja kati ya mabeki ambao ni wakabaji wazuri sana. Senegal cheza sifuri kabisa kwa Asa. Asa anacheza vizuri kule, Bita Tumba cheza vizuri sana Tumba, miliki kabumbu ile anacheza na Salva. Salva anacheza na Tumba. Tumba na levo katikati kule kwa Mwenda Pole, offside tena. Mashabiki wa Kajonde wanasema kwamba kabumbu imeisha, lakini bado dakika zinaishi. Cheza vizuri sana hasa Yaya Ture. Dakika 90 zimeondoka kati ya Feba Regideso na Regideso amekuwa ni washindi wa mtanange huu wa pili kwa bao moja ambayo ilifungwa na Ferdinand kipindi cha kwanza. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea kama kawaida, na sisi ni KASACO TV. Mimi ni Lopa P Bashilong, niko na John Robert, na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Na kama ni mara ya kwanza unatusikiliza, usahau kulike, comment, kushare pia na kusubscribe kwa ajili ya kupata notification na vipindi mbalimbali ambavyo vinapatikana pale KASACO Entertainment TV.
KASACO TV, we make it happen.